Inaweka zile bidhaa zinazotokana hapa Tanzania na zikimpa nafasi nzuri. Lakini pia ile picha nyingine inaonyesha utalii ikiweka mbuga zetu, na anakabidhiwa zawadi nyingine muhimu pale.
Utoaji wa bidhaa amini ni mzuri sana kwa sababu unampa mtu kitu ambacho kimetengenezwa kwenye nchi yako, na kikiwa kwenye ubora wa hali ya juu, akienda kujaribu kukitumia kile atasema hii bana biashara, hii bidhaa ni nzuri sana. Kwa hiyo utampa hamasa ama tamaa ya kutaka kuwa sasa aagize zile bidhaa kule nchini kwake, ama sio?
Naam.
Ni njia nzuri ya kuweza kutangaza biashara yako.
Ni alama muhimu hasa sasa hivi wakati ufufuaji wa viwanda unafanyika, dhamira ya viwanda inajirudia tena katika mataifa ya Afrika, Tanzania ikiwa ni kinara, ni alama muhimu na pengine kutokuwa wachoyo kwamba sisi tunafufua viwanda, mataifa, wananchi wetu watakuwa salama. Basi utakapoziona hizi bidhaa unaweza kusema kwamba tunawapa salamu kwamba na nyinyi fufueni ili Afrika ifanane katika maendeleo haya. Kwa hiyo ni alama muhimu sana ambayo inapelekwa katika mataifa mengine, lakini wakipata kukaa wanaweza kujua kwamba ala, kumbe wenzetu wameweza kufika kwenye kiwango hiki, basi na sisi tupige hatua. Lakini pia inawafundisha kwamba labda tuunganishe nguvu katika kuwekeza na kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi yanayolandana katika mataifa haya ya Afrika ambayo yalijitutumua kwa muda mrefu kuondokana katika makucha ya umaskini.
Sasa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na dhana ya kujitegemea, na dhana hii haiwezi kutimia bila kufanya kazi. Ni lazima ufanye kazi ili ujitegemee, lazima ufanye kazi.